الذي اصطفى من خلقه من انتقاهم لخدمته، فنالوا بذلك الأوطار. والصلاة والسلام على النبي الأمي أشرف الأخيار الذي أعطي جوامع الكلم في البسط والاختصار، وعلى آله وصحبه المهاجرين والأنصار ومن اتبعهم واقتدى بهم وسلك سبيل الموصل إلى دار القرار. أما بعد، إخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. وقال أيضا: فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. الآية. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatul a'izza, wasiyati ilaykum at-taqwa. Wapendwa Waislamu, wasia wangu kwenu nyinyi ni kumcha Mwenyezi Mungu. Lianna taqwa Allah mimma yujibu al-khuluda fil janna, hakika kumcha Mwenyezi Mungu ni katika yale ambayo humwajibisha mtu kukaa milele peponi. Maudhui yetu ya leo ni kwa unwani la tu'dhu as-salihin wadha'afa, musiwaudhi waja wema na wanyonge. Musiwaudhi waja wema na wanyonge. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametuambia katika aya tukufu, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao wanawaudhi waumini wa kiume na waumini wa kike, bighairi maktasabu, kwa maudhi ambao sio waliochuma yale maudhi wafanyiwe, hawakufanya jambo la kusababisha kuudhiwa, basi hao wenye kuwafanyia hivyo, hao wenye kuwaudhi, faqad ihtamalu, hakika wamebeba buhtana, makosa, madhambi. Faqad ihtamalu buhtanan wa ithman adhima wa ithman mubina, hakika wamebeba makosa na madhambi yaliyo wazi. Wale ambao watawaudhi waumini kuwafanyia maudhi ambayo hayakusababishwa na makosa ya hao waumini, basi wenye kuwaudhi wamebeba mzigo huo wa makosa, wamebeba mzigo huo wa madhambi yaliyo wazi. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema tena, fa amma al-yatima, ama yule yatima, fala takhar, usimtendeshe nguvu, usimtendeshe nguvu ya mambo ambayo yatamtia dhiki, kwa sababu hapa utakuwa umemtia maudhi. Na kwa mafunzo ya Mtume Yakambakisha na dukuduku katika moyo wake. Aya hii tuliyoitangulia kuisoma kwa ajili ya maudhui hii ya kusema kuwa siwaudhi waja wema, Mwenyezi Mungu anatueleza katika aya hii kwamba sisi hatupasi kuwaudhi. Ndipo wanavyuoni wakatuambia, walladhina yuudhuna almu'minina walmu'minat, wanasema biwajhin min wujuhi al-adha, kwa njia miongoni mwa njia za udhia wowote. Maadamu yeye hajachuma kosa, usitafute udhia wowote wa kumuudhi huyu mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min qawli, udhia wa maneno au fi'li au udhia wa kitendo. Isije ikawa wamtuyua, wamsumbua, wamkera kwa lugha zako chafu unazomzungumzia jirani yako, kwa lugha zako chafu unazomzungumzia mfanyakazi mwenzako, kwa lugha zako chafu kwa yule ambaye pengine mko steji moja. Bi ayi wajhin min alwujuh, kwa njia yoyote miongoni mwa njia, ima neno au kitendo. Ndipo hapa sasa wanavyoni akaeleza bighairi maktasabu, kwa jambo ambalo hawakulitumia maudhi. Wakasema annahu lam yakun dhalika bisababi faaluhu, halikuwa hilo la udhia unalomfanyia ni kwa sababu ya jambo ambalo wao wamelitenda. Ikiwa kuna sababu ya jambo ambalo wamelitenda, Mwenyezi Mungu mwenyewe kaweka udhia ambao wanafanyiwa. Hata utakuta katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema faadhuhuma, waudhini. Wanavyona akazungumza haya ni katika mambo ambayo hufanyiwa watu kama mume na mume wanaoendeana, wanaoingiliana kwa lugha iliyo wazi, basha na shoga. Iko wazi kwamba Mwenyezi Mungu kasema faadhuhuma, waudhini, liannahuma iktasaba, kwa sababu wao wawili wameuchuma huu udhia, wamefanya jambo ambalo Mungu halitaki. Kwa hivyo udhia uko wa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wameambiwa wanadamu faadhuhuma, waudhini. Ndipo hapa wanavyona wakasema ile ni jambo ambalo utakalowafanyia wamesababisha wenyewe, lakini ikiwa hawajasababisha huna ruhusa ya kuwafanyia udhia, kwa sababu ikiwa ni jambo alilowafanyia, yujibu alaihim aladha, ni jambo ambalo huwajibisha udhia juu yao. Wayastahiqunaha bihi, wana wanastahiki huo udhia kwa hilo jambo walilolifanya. Ndipo akasema wa amma al-adhiya lilmu'min, ama kumuudhi mu'min wa kiume, walmu'mina, na mu'mini wa kike, bimaktasabuhu, kwa walichokichuma, kwa walichosababisha waupate huo udhia, mimma yujibu alayhi, ni katika mambo ni wajibu kufanyiwa. Akataja mfano alhaj, kama mfano wa haji ni udhia, kupigwa mboko ni udhia. Ikiwa mtu amezini, kupigwa hadi lile ni la udhia, hadi ya Mwenyezi Mungu, lakini mwilini unapata nini? Udhia. Pengine umembandika mtu neno, ukamsingizia mwanamke uchafu ambao hakufanya, kuna mboko 80 zimewekwa. Hizo ni katika ambazo ni wajibu kufanyiwa mu'min.
Fanya hilo. Vile vile akasema au ta'zir, au kuadhirishwa. Ikiwa kumetendeka jambo la kustahili kufanyiwa izara, sheria inatuambia kuadhirishwa, kuletwa katika hadhara, akatangaza kwa lile alilolifanya. Nakumbuka tulizungumza hapa tulipokuwa tunazungumza wale makutwau tariq wanaosababisha mambo ya kuiba na kuvunja na kuua. Katika adhabu mojawapo ni ta'zir ambao hufanyika kwa watu kama hao, au nahwihima, au mfano wa hayo mawili. Wadhalika haqqun, na hilo ni haki, athbatahu shar'u, sheria ya Mwenyezi Mungu imethibitisha. Hapa ni kuonyesha panapostahiki kutendewa hili mtu atendewe, lakini ikiwa hakustahiki asitendewe. Je, akitendewa asiyestahiki kufanyiwa udhia? Chukua maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya Mwenyezi Mungu ametangulia kukwambia faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira radiyallahu anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qala Allah ta'ala, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, man adali waliya, yeyote mwenye kumtendea adui wangu, mwenye kumtendea ubaya au uadui walii wangu, faqad adhantuhu bilharb, basi mimi Mungu nishamtangazia yeye vita. Man adali waliya, yoyote mwenye kumfanyia uadui wali wangu, faqad adhantuhu bilharbi, hakika mimi nimemtangazia vita. Kwa nini? Lianna man ada waliya Allah fahuwa aduwullah, kwa sababu mwenye kumfanyia vita na uadui walii wa Mwenyezi Mungu, huyo ni adui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tayari kasimama kutetea walii wake wakati anapotendewa uadui na mja wake. Hadithi ambayo inaonyesha Mungu kumtaja walii hakumtaja tu hivi hivi, akaonyesha mambo ambayo huyu mtu ukimwangalia ndiye huenda katika uwalii. Iangalie hadithi mfumo wake na mtiririko wake wa maneno. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in, wala hajawahi kujikurubisha kwangu mimi mja wangu kwa jambo ahabba ilayya, linalopendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaradtu alayhi, kuliko lile nililomfaradhia. Kwa hivyo daraja ya mtu kwenda katika uwalii kwanza ni kuwa mtekelezaji wa faradhi alizowekewa na Mwenyezi Mungu. Unapompata mja wa Mwenyezi Mungu, faradhi za Mwenyezi Mungu azifuatilia akizitekeleza vile ipasavyo, huyu ni mmoja katika wale ambao wanafuatia daraja za kuupata uwalii wa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia, ametangaza mwenye kumfanyia uadui, kisha akaeleza wala hajajikurubisha mja wangu au hatajikurubisha zaidi mja wangu kwa kitu ninachokipenda kuliko kujikurubisha kwangu kwa faradhi nilizofaradhia. Mtu umemuona swala zake tano aziswali Kwa shuruti na utaratibu na kwa nyakati alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kuipotezea swala haki yake. Kisha wewe ukawa ndiwe wa kwanza kusimama kumpiga vita mtu ambaye ni khamsu salawati bishurutin wa arkani wa wajibati wa sunaniha, basi jua kwamba wewe wasimama kutangaza vita na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu humuwezi. Kisha asema wala wama yazalu abdi, kwa riwaya hii imekuja hivi, wama yazalu abdi, wala hataacha kuwa mja wangu, yataqarrabu ilayya, anajikurubisha kwangu mimi, bin nawafil, kwa sunna. Aona kwanza kwa anachokipenda Mungu faradhi zaidi, kisha ili ule uwalii uje pia na annawafil, sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema kuwa Mwenyezi Mungu asema wala hataacha kuwa mja ajikurubisha kwangu kwa sunna, hatta uhibbahu, mpaka mimi nitakuwa ninampenda. Na hii hata waweza kuitafsiri kwa maana ila, na unaweza kuitafsiri kwa maana ya illa. Ukiitafsiri kwa maana ya ila kwamba nitafikia katika kumpenda, na ukiitafsiri kwa maana ya illa ni kwamba nitakuwa lazima nampenda maadamu amejikurubisha na kwa sunna. Mwenyezi Mungu huyo ndiye anayetuambia maneno haya. Sasa asema ikiwa ni hakika nitakuwa nampenda, angalia maneno ya Bwana Mtume atusimulia kutoka kwa Mwenyezi Mungu, asema fa idha ahbabtuhu, pindi nitakapompenda mimi mja wangu, nikisha kuwa nimeamua nampenda, kuntu sam'ahu, nitakuwa ni shikio lake, alladhi yasma bih, shikio sam'ahu allati yasma'u biha, shikio lake au sikizi lake ambalo anasikilizia, wa basarahu, na jicho lake ambalo yuwaonea, wa yadahu allati, na mkono wake ambao yabtishu biha, hushikia, wa rijlahu allati, na mguu wake ambao yamshi biha, huendea, wa in saalani, na atakaponiomba, maadamu penzi langu lishahakikishika kwake, la u'tiyannahu, nitampa. Akiniomba nitampa. Wala in istaadhani, na akitaka msaada wa kulindwa, kitaka kulindwa, la uidhannahu, nitamlinda. Hakikisho latoka kwa Mwenyezi Mungu ni wewe ufuate utaratibu huu, uyaangalie maisha yako yatakavyokuwa. Yoyote atakayesimama kukufanyia uadui, maadamu umefuata utaratibu huu mpaka ukawa ni yule mwenye kusikilizwa na Mwenyezi Mungu, ole wake adui yako. Hana awezalo kukufanyia kuweza kukushinda, maadamu wewe umejifikisha kiwango anachokitaka cha Mwenyezi Mungu, kuwa wewe ni mwenye kutunukiwa mahaba yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watajisumbua wachawi, watajisumbua mafatani, watajisumbua baradhuli, hawataweza lolote kwako wewe maadamu umefikia kiwango anachokitaka Mwenyezi Mungu uyapate mapenzi yake, ili awe yuwakusikiliza kwa utakalo lilozuri. Sasa Kwa hadithi nyingine utaikuta Mtume sallallahu alayhi wasallam aonyesha kuwa Mungu yuko tayari ili uwe walii akupe kinga yake. Hadithi ambayo husomwa mara nyingi, hadithi ambayo imetokana na Abdullah asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Jundub bin Abdullah asema ya kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla salata subhi, mwenye kusali sala ya usubuhi. Tutashindwa na sala ya usubuhi jamani? Tutashindwa na sala ya usubuhi? Man salla salata subhi, mwenye kuswali sala ya usubuhi, yani sala ya alfajiri, fahuwa fi dhimmatillah, yeye uko katika dhima ya Mwenyezi Mungu, au tafsiri yuko katika amani ya Mungu, au tafsiri uko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kusali sala ya alfajiri, sala ambayo ukiichunguza ndiyo inaokosa watu sana kuliko sala nyingine. Sasa angalia, Mungu katangaza amani yake kwako, akatangaza dhamana yake kwako, lakini wewe uko wapi? Man salla salata alfajri, mwenye kusali sala ya alfajiri, fahuwa fi dhimmatillah, uko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu, uko katika amana ya Mwenyezi Mungu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala yatlubannakumullah, jamani, na siwatafute nyinyi Mwenyezi Mungu, min dhimmatihi, ili muwe katika dhima yake, bishaiin, kwa kitu chochote, yudrikukum, isipokuwa watawapata. Mungu akutaka akuweke katika amani yake, akutafuta uko wapi mja wangu, wewe hupo. Huyu nataka kumweka katika amani, hupo. Huyu nataka kumtengezea maisha, hupo. Sasa angalia maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mungu nasikutafute wewe katika dhamana yake akakukosa, akakupata kwengine. Ndiyo mmoja katika wanavyoni alipokuwa anazungumza katika somo la akhlaq akasema, la uhibbu an yarani haithu nahani, sipendi anione aliponikataza, wala an yafqidani haithu amarani, wala anikose mimi mahali aliponiamrisha niweko. Na haya ndiyo maisha yanavyotakikana. Pale alipokutaka Mwenyezi Mungu uwepo, kuwa mstari wa mbele. Pale ambapo amekataa, hataki kukuona, potea kabisa, usionekane, kisha uangalie maisha yako utakavyoishi. Wallah thumma wallah, Mwenyezi Mungu atakulinda, Mwenyezi Mungu atakupa maisha ya kisawasawa, utahisi uko katika amani na starehe na mengineyo mpaka kuondoka katika ulimwengu wako. Maadui wote watakaojaribu kukufanyia uadui hawana nafasi ya kukudhuru. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Mtume hapa yalipokomea, kisha asema thumma, kisha Mwenyezi Mungu yakubuhu, huyu mja aliyemtaka amuone mahali fulani, ampate mahali fulani, akaja akamkosa, thumma yakubuhu, kisha atamtupa mja huyu Mwenyezi Mungu ala wajhihi fi nari jahannam, kwa uso wake katika moto wa Jahannam. Rawahu Muslim. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Kwa Ufupisho wa ujumuisho wa mada hii, wanavyoni wamesema wa anwa'ul adha kathira, sampuli ya udhia ni mwingi. Basi kama mu'min, jukumu lako la kwanza usimuudhi mu'min. Kama mu'min, jukumu lako la pili ni kuhakikisha kutafuta kinga ya wale wanaokuudhi kwa Mwenyezi Mungu. Ni uwe hivi basi, zuia udhia wako kwa mu'min, usiende, kwa sababu njia za udhia ni nyingi. Minha an yu'dhiya jara, ni mtu kumuudhi jirani yake. Hakikisha jirani yako uko katika amani, hakikisha jirani yako uko katika amani, usije ukamuudhi, utakuwa tayari hujakamilisha imani. Ndipo ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, hakuacha Jibrili kunusia mimi jirani mpaka nikadhania kwamba henda akafanyaje, akanirithi. Hili ni moja. Kwa hivyo kuna wanaofanyia udhia majirani, epuka hilo. Ukiepuka basi kinga ya Mwenyezi Mungu uko nayo. Pili, wa minha an yu'dhiya sahibahu, rafiki yake mtu. Kuna watu wana ndimi chafu, aungana na rafiki siku mbili tatu tayari ashateta naye, ashika na huyu, huyu ateta naye. Au ndani ya misikiti ukakuta kuna maudhi hata ndani ya misikiti. Mtu uko msikitini ngo asengenya mwenzake msikitini pia wasengenya. Astaghfirullah alazim, ni maudhi unayafanya. Au ikiwa si msikitini, majumbani ni udhia. Vile vile kutangazia watu mabaya. Mwenzangu, wewe mbona huna haya ukasimama kumtangazia wenzako ubaya? Ushayachunguza yako wewe? Lau utasimama uhesabu yako, unayo nafasi ya kutaja mwenzako? Wallah, na hapa kwa Mola, lau sote hapa kila mmoja akae bidikati, kwa undani wa kuichunguza nafsi yake na kasoro alizonazo na aibu alizonazo, hawezi kusimama wala kupata nafasi kutaja aibu wa mwenzake. Si tuna maaibu mengi sana ya siri na dhahiri. Sasa ikiwa kuna ya siri Mungu katustiri, kwa nini tutafute ya wenzetu kufichua? Hili pia ni katika maudhi. Vile vile na mtu kumuudhi mtu ambaye yuko naye kazini. Kuna watu huudhi watu katika makazi, kumtilia fitna au kero tu mpaka ukamfanya mwenzako aseme mimi sitaki tena kufanya kampuni hii kwa sababu ya fulani. Anikoma zako, ufanyalo sivyo, utendavyo sivyo. Ukija asubuhi umeitwa ofisini, sijui hivi na hivi, wachunguza nani, mkidudu mtu kipo pale usubuhi usubuhi tenda kupeleka vitu vijineno vibaya vibaya, kuharibiana. Kwa nini hungemnasihi ikiwa mwenzako ana shida kama hii? Haya ni maudhi ambayo watu hufanyiana, na katika vitendo ambavyo watu hufanyiana vile vile kama makazi, katika makazi watu kutiana dhiki, ukamtia dhiki mwenzako. Na tushaona watu wakaacha makazi kwa sababu ya mtu fulani, tia dhiki tu, tia dhiki. Na pengine sehemu za kazi zenyewe ni sehemu za kidini. Kwani mjaona watu wakifukuzana misikitini? Pengine khatibu kampangia njama imamu, au imamu kampangia njama khatibu, huku na kule, huku na kule, mara asikia fulani huyo ima kaacha ama wawekewa kikao, kuna hili na hili, khatibu fulani ndio achochea, au imamu fulani ndio achochea. Allahu akbar! Misikitini hayatafanya nini ikiwa tutatiliana fitina mpaka misikitini? Man ada li waliyan fakad adhantuhu Bil ardhi. Kwa hivyo kutiana dhiki ni jambo halifai. Wa ma ashbaha dhalika, asema wanavyoni, wa kullu hadha haramun, na haya yote ni haramu, hayafai kufanywa na wanadamu aliyekuwa mumin. Walwajibu ala almuslim, na wajibu kwa muislamu, alhadhru minhu, ni kuchukua hadhari asiyafanye haya, ahakikishe hatamuudhi mja wa Mwenyezi Mungu, hatamuudhi rafikie Mungu, hatamuudhi walii wa Mwenyezi Mungu. Tukisema rafiki ni walii ambaye mwenyewe kajiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhakikishe utaishi sampuli hiyo, ili Mwenyezi Mungu akupe na wewe maisha mazuri na akupandishe wewe daraja aliyompandisha mwenzako. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim.